Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Karibu kwenye moja ya station bora zaidi. Hii ni Gen X Online TV. Leo pia ni siku ya kimichezo ambapo moja ya stori kubwa ni juu ya draw iliyopangwa, moja ya draw kubwa kabisa ya michuano ya CAF Confederation Cup maarufu kama michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo timu ya Young African walikuwa katika draw hiyo. Tunafahamu kwamba klabu ya Yanga ni klabu ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, na ni moja kati ya timu kubwa kabisa ambazo zinatokea ukanda wa Afrika ya Mashariki. Watu wengi walitamani kufahamu Yanga atakuwa amepangwa na timu gani. Hicho ndio kilikuwa kilio cha mashabiki wa Yanga, lakini pia vile vile hata mashabiki ambao sio wa klabu ya Yanga. Mimi nakukumbusha tu wewe ambaye sasa hivi unafuatilia channel hii ya Gen X Online TV, basi hebu kuwa wa kwanza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana ukisubscribe utatufanya sisi tukuletee habari nyingi zaidi ambazo zinahusu masuala ya kimichezo na ya kiburudani. Nini tena ambacho unahitaji kukikosa? Hapa ni sehemu ambayo inakupa full package ya mambo yale yote ambayo yanahusu masuala ya kisoka. Tumeona klabu ya Simba nao leo hii draw imetingishwa na timu ambazo walizopangiwa. Umeziona? Kama haujaziona basi tembelea kwenye playlist yetu ya Gen X Online TV, utaweza kuona Simba amepangiwa na nani na wao wamejipanga vipi kuelekea katika michuano hii mikubwa. Wao wapo kwenye michuano mikubwa ambayo inafahamika kama CAF Champions League, wenzao wapo katika michuano ya chini ambayo inafahamika kama CAF Confederation Cup. Hakuna kinachoharibika kikubwa, kwanza embo subscribe. Sasa unaambiwa klabu ya Yanga wao group lao wamepangwa na timu ya TP Mazembe, moja kati ya timu kubwa sana, lakini pia vile vile kuna Real Bamako, lakini pia vile vile kuna timu nyingine ya Waarabu inaitwa US. Moja kati ya mchezo ambao watu wengi wanatamani sana kwenda kuona ni Yanga dhidi ya TP Mazembe. Ni kipi ambacho kitakuwa katika michuano hii, na ndio utakuwa mchezo wa kwanza kufungua ligi katika hili kombe kubwa kabisa. Yani Yanga wataanza na timu ya TP Mazembe. Najua utatamani kujiuliza Yanga kwa TP Mazembe kweli kuna kitu gani kitaenda kujitokeza? Mimi nataka tufahamu kwamba hii michuano ni michuano mikubwa sana. Hii michuano inatengeneza historia nyingine katika masuala ya kisoka. Hivi Yanga kweli mbele ya TP Mazembe ni kipi ambacho kitaenda kuzaliwa? Tukumbushane na tuambiane kile ambacho kila mmoja anakitazama kuelekea katika mchezo huu. Lakini yote kwa yote, mimi nakwambia tu kama hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi hebu subscribe, bonyeza tu alama ya kengele, kwa sababu ufanyavyo hivyo utanifanya mimi niendelee kukupa habari nyingi ambazo zinahusu masuala ya kisoka, yani ile kindakindaki, na upate kufahamu ni kipi ama ni lipi ambalo linakuwa linaendelea kuhusu tu masuala ya kisoka. Na ni moja kati ya kitu kikubwa sana watu wengi wanatamani kujua, watu wengi wanatamani kusikia Yanga amepangwa na nani. Na hili nililokuletea nadhani umenielewa kwamba Yanga klabu ambayo amepangwa nayo ni klabu gani, na michezo hiyo itachezeka siku gani na itakuwa vipi. Yote kwa yote na kukumbusha usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Hii ni Gen X Online TV. Ciao.